Barabara kabisa, karibu katika darasa letu la leo la fasihi, na leo tunakwenda kuzungumzia kitu kinachoitwa nadharia. Nadharia katika fasihi ni nini? Nadharia ni mwongozo wa mawazo au mwelekeo au mkondo wa mawazo, mkondo wa fikra, yaani vidhibiti vya fikra ambavyo vimejiweka katika kazi ya fasihi yoyote ile, iwe ni riwaya, tamthilia, hadithi fupi, ushairi na novela. Kwa hivyo tunaangazia nadharia leo, na kuna baadhi ya nadharia ambazo nimeainisha hapa ambazo ndizo nadharia kuu zaidi ambazo tutakuwa tukiangazia, kisha baadaye tutaangazia nadharia nyinginezo. Kwa hivyo tuanze moja kwa moja na nadharia ya uhalisia. Nadharia ya uhalisia. Usisahau maana ya nadharia. Nadharia inaweza ikawa chini ya maudhui kwa sababu ni kile kinachozungumziwa kwenye kitabu, lakini nadharia ni tofauti na maudhui yale ya kawaida, kwa mfano elimu, magonjwa na kadhalika. Nadharia tunagusia mkondo wa mawazo ya mwandishi wa fasihi. Nadharia ya uhalisia ni nadharia ambayo inajikita katika masuala halisi. Masuala halisi, kumbuka vitenzi hivi, masuala hakika, masuala ya kweli. Lazima masuala hayo yawe ya kweli katika jamii, yaani vitu vinavyoweza kutokea. Kumbuka, sikufai tu wewe ambaye ni mtaalamu wa fasihi, wewe pia ambaye ni mpenzi wa fasihi na unapenda kuona jamii ikisonga mbele na unapenda kujifunza namna ya kudhibiti masuala ya jamii. Hapa ndipo utapata maarifa yote hayo. Kumbuka, fasihi si ya wasomi tu, fasihi ni ya jamii, ni mali ya jamii. Kwa hivyo katika uhalisia tunapata masuala ya hakika na kweli, masuala halisi ambayo yanafanyika katika jamii. Na tunasema tunazungumzia nini? Tunazungumzia uongozi mbaya, tunauona. Tunazungumzia nini? Tunazungumzia umaskini, tunauona. Tunazungumzia safari mbalimbali, mtu anasafiri kutoka Nairobi kwenda Dar es Salaam au Addis Ababa na kadhalika. Kwa hivyo nadharia ya uhalisia inajikita katika masuala halisi katika jamii. Na kati ya waandishi ambao amejikita sana katika nadharia hii tunaweza kusema Walibora katika kazi zake, kwa mfano Siku Njema, Kidagaa Kimemwozea, Ndoto ya Almasi, na kazi hizo zote nyingi za Walibora zimejikita katika nadharia hii ya uhalisia. Waandishi wengine ambao wamejikita katika nadharia hii tunaweza kusema Njozi Yapata Mpenzi yake Mwenda Mbatia, Siri Sirini yake Rocha Chimera, kuna Marejeo Yao yake Kenga Mumbo na kadhalika na kadhalika. Ni kazi ambazo zinajikita katika masuala halisi katika jamii, na wanapoandikia masuala hayo unapata kwamba wanatoa mafunzo mbalimbali na wanaweza kuhamasisha jamii kwa njia ambayo inapendeza zaidi. Tuangazie nadharia ya pili, nadharia ya udhanaishi katika fasihi. Nadharia ya udhanaishi ni nadharia ipi? Udhanaishi. Naam, wanafunzi, unapoona neno udhanaishi kuna masuala kadhaa hapa ndani. Kuna neno dhana, kisha kuna ishi. Dhana ni sawa na kile ambacho kitu kimebeba, yani maana na zaidi ya maana. Yani kwenye dhana kuna maana na kuna vipengele vingine vya kitu hicho ambacho tunazungumzia, hii dhana. Kisha ishi, ishi ni maisha ama kuishi. Kwa hivyo ukishajua hivyo, tumeshajua nadharia ya udhanaishi ni ipi. Kwa hivyo nadharia ya udhanaishi inajikita katika masuala ya dhana ya maisha, dhana ya maisha. Mwasisi wa nadharia hii Friedrich Nietzsche pamoja na wengine wengi ambao wamejikita katika nadharia hii. Mihimili, nadharia hii lazima uangalie mihimili. Mihimili. Kumbuka nadharia ya uhalisia, mihimili tunaweza kusema masuala yanayoonekana katika jamii, ulevi, umaskini na kadhalika. Lakini kwenye mihimili ya udhanaishi tunazungumzia masuala kama yapi? Je, maisha yana umuhimu? Lakini yani nasema kwamba mihimili ya nadharia ya udhanaishi ni kama vile yani maisha yana umuhimu, umuhimu wa maisha. Kuna swala la umuhimu wa maisha, kuna swala la je, kifo ni nini kifo? Kuna mihimili kama vile binadamu ni kiumbe anayeteseka, kuteseka kwa binadamu, binadamu ni kiumbe anayekengeuka, kengeuka kwa namna ya kubadilika na kadhalika. Mihimili Nyingine ni kama vile wanajishughulisha na pia uwepo wa Mungu. Je, kweli Mungu yupo? Na Mungu kama yupo kweli, kwa nini binadamu anapitia kile ambacho anapitia? Kwa hivyo wanajiuliza kwa nini kama Mungu yupo anapitia kile ambacho anapitia. Ndiposa watu kama vile Euphrase Kezilahabi anasema kwamba Mungu hayupo, na iwapo yupo basi huenda aliaga dunia, kwa sababu ndio maana watu wanateseka. Kwa hivyo udhanaishi inazungumzia masuala kama hayo. Bila shaka yani pilika pilika za maisha ya binadamu, kuteseka hapa na pale, kufikiria, kutesana, yani udhanaishi unazungumzia masuala yote hayo. Baadhi ya waandishi ambao wamejikita kwenye nadharia hii kwa mapana na marefu bila shaka ni Euphrase Kezilahabi kwa kazi zake kama vile Rosa Mystica, Kichwa Maji, Dunia Mti Mkavu na kazi nyinginezo nyingi ambazo unapozisoma unahisi kwamba labda anataka kuwasilisha dhana fulani, labda anawasilisha kwamba binadamu ameteseka kwa njia fulani, anawasilisha wahusika ambao hawaamini uwepo wa Mungu, na huko kutoamini uwepo wa Mungu kunawapelekea mambo yepi na yepi. Kwa hivyo hiyo ni nadharia ya udhanaishi. Tatu, wacha tuangazie nadharia ya ufeministi. Je, nadharia ya ufeministi ni ipi? Nadharia ya ufeministi, kutokana na mada yenyewe kuna femi hapa, femi kwa maana ya kwa Kiingereza ni female ni kwa Kiingereza female ni mwanamke. Kwa hivyo femin ni wanamke. Kwa hivyo nadharia ya ufeministi inazungumzia nafasi ya mwanamke. Nafasi ya mwanamke katika jamii ni ipi? Nafasi ya mwanamke katika jamii. Nafasi ya mwanamke katika jamii ni ipi? Yaani mwanamke amesahauliwa kwa njia ipi? Unapata kwamba kuna wanaume ambao wameandika kazi nyingi kuonyesha jinsi ambavyo labda mwanamke ni kiumbe dhaifu kidogo ukilinganisha na mwanaume. Kuna shughuli nyingi tu ambazo ama mawazo ambazo huwezi kulinganisha mwanamke na mwanaume. Alafu kuna wanaisi ama wanafasihi ambao wamepinga wakiongozwa na binti anayejiita Kate Millett. Huyu ni Marekani ambaye ndiye mmoja kati ya watu ambao wamejikita zaidi katika kutetea haki za ubinadamu. Wanatoa mihimili kama vile binadamu wote ni sawa. Wanazungumzia jinsi ambavyo masuala ambayo mwanaume anapewa, wanasema kwamba chochote ambacho mwanaume anaweza kufanya basi mwanamke anaweza kufanya vizuri zaidi. Vitu kama vile masuala kama elimu, kwamba mtoto wa kike pia apewe elimu sawa na wa kiume. Masuala ya kazi mbalimbali ambazo wanafaa kufanya kwa njia kama hizo. Masuala kama ulezi wa nyumbani, wanasema kwamba asiachiwe tu mwanamke ulezi wa nyumbani kama ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo, alafu kuna masuala kama ukandamizaji, unyanyaswaji, utekaji nyara. Unashangaa kwamba Kate Millett anasema kwamba mwanamume pia anaweza akatekwa nyara, sio mwanamke tu. Kwa hivyo na shughuli nyinginezo nyingi. Vitabu, kati ya vitabu ambavyo vimeshughulikia masuala haya kuna Tumaini ya Rosa, Tumaini ya Clara Momanyi imejikita zaidi katika ufeministi. Clara Momanyi ni mmoja kati ya waandishi wa feministi. Pia kazi zake nyinginezo kama vile Nakuruto, kama vile Nguu za Jadi, zote zimeweza kuangazia nadharia hii ya ufeministi. Pia tuna utenzi kama vile utenzi wa shairi kama vile Mwanakupona, imejikita zaidi katika nadharia hii ya ufeministi, ambapo Mwanakupona anamshauri binti yake, Binti Hashima, kwa namna ambavyo anafaa kumhudumia mumewe na kuishi pamoja na mumewe kama mke. Yani hizi nadhani masuala yote ambayo yanamkumba mwanamke katika jamii. Hiyo ni nadharia ya ufeministi. Kwa hivyo tusonge mbele, tuangalie kwa ufupi nadharia ya uhalisia mazingaumbwe. Kwa hivyo si uhalisia tu, ni uhalisia mazingaumbwe. Wengine utasikia wakikwambia kwamba ni uhalisia wa ajabu. Kwa hivyo unaposikia uhalisia kisha usikie ajabu, inamaanisha masuala ambayo ni ajabu ajabu, mazingaumbwe, masuala ambayo yanaonekana ni kama hayawezekani kutokea katika jamii, yaani hayaleti uhakika ama ukweli, lakini yametumika tu ili kuwasilisha dhana na mawazo mbalimbali. Kwa nini waandishi watumie nadharia kama hii katika kuandika? Wanafanya hivyo ili kuchimuza fikra pevu zaidi, kuchimuza fikra pevu zaidi, labda kwa sababu wanahisi kwamba Uhalisia hauchimuzi fikra kwa njia ambayo inastahili. Pia wanaweza kutumia mbinu hii kuweza kuhakikisha kwamba wanafundisha, wanaelimisha jamii na kuonyesha masuala mbalimbali ambayo yanajikita katika jamii, lakini kwa njia ya ajabu, yani kwa njia ambayo haiwezekani katika masuala ya kawaida ya maisha. Haya, katika mihimili ama masuala ambayo yanaweza kuzungumziwa katika nadharia ya uhalisia kuna vitu kama vile tuseme mtu kupaa angani, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtu kupaa angani, mtu kusafiri kwenda mbinguni, labda mtu kumea mbawa, wanyama kuzungumza kama vile kwenye shamba la wanyama pale ya George Orwell. Yani masuala ya ajabu tu, labda mtu anasafiri kutoka hapa mpaka Marekani bila kutumia nauli, bila kutumia vyombo vya kusafiri na suala kama hayo. Kwenye jamii unapata masuala ya labda ya kiuchawi uchawi, mtu amelala sehemu fulani kisha anaamka anajikuta kwamba hayuko sehemu ambako alikuwa amelala, na mwandishi lazima awe aonyeshe kwa nini aliamua kufanya kazi yake hivyo. Kwa hivyo nadharia hii lazima ionyeshe uwazi hata kama mazingaumbwe yamejikita. Kwa hivyo mwandishi andiki tu katika umbwe tupu, lazima awe amejikita katika masuala mbalimbali. Tumesema kwamba mifano ya vitabu ambavyo vimejikita katika masuala haya ni kwa mfano Binadamu, hii ni yake Wamitila. Kuna masuala ya kizingaumbwe hapo nyingi tu. Kuna masuala kama vile, kuna vitabu kama vile Nagona ambayo imeendelea baadaye ikawa Mzingile. Hii ni ya Kezilahabi, zote ni za Kezilahabi, zimejikita katika nadharia ya uhalisia mazingaumbwe. Kuna kitabu kimejikita zaidi kinaitwa Babu Alipofufuka. Hiki kimejikita zaidi katika uhalisia mazingaumbwe. Masuala ya hapo, hata unapoangalia mada yenyewe babu alipofufuka, wakati tunaamini ama tunaona kwamba ni vigumu sana mtu kuweza kufufuka. Kwa hivyo hiyo ni uhalisia mazingaumbwe, nadharia ya uhalisia mazingaumbwe ama nadharia ya uhalisia ajabu. Kwa hivyo tusonge mbele, tuangazie nadharia ya Umaksi. Nadharia ya Umaksi. Nadharia ya Umaksi. Nadharia ya Umaksi ni nadharia ipi? Nadharia ya Umaksi. Wacha tuanze kwanza, Umaksi ni nini? Umaksi imetokea wapi? Kwa hivyo Umaksi haina etimolojia, haina etimolojia. Etimolojia ni msururu wa maneno ambayo yametokana na neno moja kuu. Umaksi haina etimolojia katika isimu. Etimolojia ni msururu wa maneno. Umaksi haina etimolojia kumaanisha kwamba ni neno tu ambalo limeteuliwa. Liliteuliwa kwa nini? Kwa sababu ya muasisi ama yule aliyeanzisha au kujikita zaidi katika nadharia hiyo. Muasisi mwenyewe aliitwa Karl Marx. Karl Marx. Kwa hivyo sisi Waswahili na sisi tukaondoa d tukaongeza e pale mwisho ili iwe Umaksi kutokana na mahitaji ya misamiati ya Kiswahili. Sasa tukaita nadharia ya Umaksi. Kwa hivyo Karl Marx alikuwa anazungumzia mambo yepi? Karl Marx alikuwa akizungumzia mambo yepi katika jamii? Karl Marx alikuwa akiangazia swala la matabaka, swala la matabaka katika jamii, swala la matabaka, swala la utajiri na umaskini ama ukwasi na ulokole. Utajiri, umaskini, ukwasi, ulokole. Kwa hivyo alikuwa akijikita katika mipaka ambayo iko kwenye jamii, mipaka baina ya wenye nazo, mipaka baina ya wenye nazo na wasinazo. Mipaka hii yani ni kipi ambacho kinajiri hapa ndani. Alafu kuna swala la unyanyasaji, swala la unyanyasaji katika jamii ambapo wenye nguvu wanawanyanyasa wale ambao hawana nguvu ama wale ambao labda hawana uwezo. Alafu kuna swala zito sana linaitwa ubepari. Ubepari ni nini? Ubepari ni pale ambapo kuna watu wachache wenye nguvu ambao wanamiliki ama wanadhibiti ama wanachangia katika kule kuteseka kwa yule ambaye yuko chini. Yaani ni wachache sana lakini wana nguvu na wao ndio wanachangia maskini wazidi kuwa wengi, maskini wazidi kuteseka, na wao kwa uchache wao wana mambo yao ambao wanafanya na wanadhibiti uwepo wa maskini, wanadhibiti. Wao ndio wanaamua kazi gani maskini watafanya, wao ndio wanaamua shule ipi maskini wataenda. Kwa hivyo huo ndio ubepari, mfumo wa ubepari ambapo umejikita katika nadharia hii ya Marx, ubepari. Juzi nilikuwa nikifuatilia takwimu na nikaona kwamba kuna tafiti ambazo zinasema kwamba kuna watu wachache sana sasa hivi ambao wanadhibiti dunia ama Jumuiya kile ambacho wanataka, wanadhibiti wewe uishi vipi, ule nini. Mfano wa watu hao niliona kwamba kuliorodheshwa watu 10, kuliorodheshwa watu 10 na kuliorodheshwa kati ya watu wale 10 kuna rais wa Marekani Bwana Donald Trump, kwamba anachangia maisha ya watu wengi kuwa jinsi yalivyo. Kuna Elon Musk yule sijui kama bado ndio tajiri zaidi, na wengine wachache zaidi, watu 10 tu pale Marekani, wengi wao ni Marekani na kadhalika, ambao wanadhibiti maisha ya binadamu. Kwa hivyo hiyo ni tafiti tu, lakini nadharia ya Umaksi inachangia ama inaangazia masuala hayo yote ya matabaka katika jamii. Kazi ambazo na mfano labda tunaweza tukaita, kwanza hapa kuna tamthilia nyingi tu, kuna Kigogo, kuna Kifo Kisimani, kuna Mstahiki Meya, tamthilia nyingi tu, Usaliti Mjini, ya waandishi mbalimbali wamechangia katika Umaksi. Kwa hivyo wajua tamthilia inahusu migogoro, ndio maana mara nyingi tamthilia ndio inafaa zaidi katika Umaksi, lakini pia kuna kazi nyinginezo nyingi tu. Lakini kwa leo darasa letu linaweza kukomea hapo katika nadharia hizi. Kuna nadharia nyinginezo kama vile umuundo, nadharia ya usimulizi na kadhalika ambazo tutajifundisha baadaye, lakini kwa sasa nadharia hizi ndizo nadharia kuu zaidi katika fasihi: nadharia ya uhalisia, nadharia ya udanaishi, nadharia ya ufeministi, nadharia ya uhalisia mazingaumbwe au uhalisia ajabu, kisha nadharia ya Umaksi. Kwa hivyo hakikisha kwamba unakamata vizuri nadharia hizi wakati unashughulika na kazi za fasihi ambazo unasoma. Hakikisha kwamba, kumbuka, kitabu kimoja kinaweza kikawa na nadharia mbalimbali. Kuna ile kuu ambayo imeizingira, lakini kuna nadharia nyinginezo ambazo labda zipo ndani ya hicho kitabu ambazo unaweza kuzigusia kama vipengele wakati unahakiki. Kwa hivyo wakati unasoma kazi ya fasihi, wakati wewe unatafiti kazi ya fasihi, hakikisha kwamba unajikita katika nadharia hizi na unaelewa, ili uweze kujua jamii yako ina msimamo upi na jamii za watu wengine zinaweza kupata kuhamasishwa kwa njia ipi kupitia hizi nadharia. Kwa hivyo utamu wa fasihi ni kujikita katika nadharia, na utamu wa fasihi ni kujua kile ambacho unaangazia katika kitabu wakati unasoma. Kwa hivyo wacha tukome hapo kwa leo. Imekuwa darasa la fasihi na asante kwa kufuatilia. Hii ni idhaa ya LUFAFRIKA Media. Endelea kuwa nasi, hakikisha unabonyeza kengele pale na hakikisha kwamba unafuatilia, una subscribe pale na mambo yanakuwa mazuri sana. Asante, kwa heri kwa sasa.